Na mimi nikiona pahali tunaelekea, mimi it's my duty as a leader in this country to say even our tourists, they are no longer safe in this country. There are just too many goons everywhere. And because hatutaki kuharibu utalii ya nchi hii, I want to call upon tourists to suspend their visit to Kenya until next year. Sisi watu ya hapa mlimani tutasaidia Wakenya wengine kurekebisha ile makosa tulifanya. We are to blame for the problems in this country. Sisi ndio tulimchagua William Ruto, amehangaisha Wakenya. Sasa ni kazi yetu to mobilize our vote, tuongeze na Wakenya wengine, tusaidie Kenya kuikomboa. Mimi siogopi nikisema, nikisikiza wananchi wa hapa mlimani, mtu yote anataka kiti ya governor hapa Kirinyaga, senator, women rep, MP, MCA. Wewe ukitaka kuchaguliwa ujue gari yenu ya nyumbani ni gani. Na ndio unaona the only way William Ruto can come back to power is if he succeeds to divide the mountain and the mountain vote. Hata hawa MPs ya Ruto na maminister na ma PS wale mnanitafuta, mnataka kuja Wamunyoro usiku, nimekataa mambo ya usiku. Yule anataka kuja akuje mchana, apigwe picha akionekana.